Saa 11 asubuhi mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado. Hapa wahudumu wa matatu wamerauka na kuanza kuchapa kazi. Miongoni mwao ni Lucia Muroto Alexandra, mwanamke mzungu mwenye umri wa miaka 25 na ambaye amejitosa katika kazi hii. Anajumuika na wenzake kwenye gumzo kabla ya gari yake kupakia abiria na kuanza safari kuelekea jijini Nairobi. Akivalia mavazi rasmi ya kampuni iliyomwajiri ya Wamasaa Sacco pamoja na kumiliki vyeti vya kumruhusu kufanya kazi hiyo, anawaita abiria kuingia katika gari lake. Mpiga picha wangu na mimi tukijumuika na wasafiri wengine katika safari ambayo Lucia atashinda mchana kutwa na kurejea nyumbani saa 1 jioni.
Nilianza kama fan, then nikauliza ni nini mtu anahitaji, wakaniambia PSV. Sahii my uniform ndo hizo zimeingia, so nakuanga nazo.
Kabla yake kuwa kondakta, alihudumu kama karani katika kampuni moja ya usafiri hapa jijini. Ni kazi ambayo yeye hufanya nyakati za wikendi, huku siku zingine akijishughulisha na kazi ya familia. Akiwa mwana wa mwisho katika familia ya watoto wawili tu, wazazi wake ambao ni wazaliwa wa Italy na ambao walifika Kenya miaka mingi iliyopita, walipinga uamuzi huo hapo mbeleni, lakini kwa sasa wamekubali kumwona mwanao akifanya kazi hiyo. Wanaofanya kazi naye walimpokea kivipi?
Ya kwanza walishangaa, I think, waliona kama ni kijokes, lakini sahii wameona ni serious.
Unapata yeye kwa kushukisha ako sawa, kubebesha, kulipisha pia. Kuna wengine huchanganyikiwa akikulipisha. Lakini yeye unapata yeye hizo mahesabu za kuchanganyikiwa hana.
Kwa abiria na uko na donda mlami, yeye ana respect wadhi, si mse ati anaenda kitusi wadhi kama makanga wengine.
Je, ana mpango wa kuondoka na kuacha kazi hii?
Till I die. Hawa wazee wanajuanga Wamasai iko kwa damu yangu, hakuna mtu ataitoa.
Ni msee naeza mwachia ma 3 hapa sahi tao, nimwambie enda nayo ma 3 na ataniletea hiyo do.
Hata hivyo, Lucia anatoa wosia kuhusiana na mapambo yaliyomo kwenye baadhi ya matatu.
Magrafiti zingine si poa, si poa ati mademu wako uchi ama mtu anavuta fegi, si poa.
Himizo lake kwa vijana ikiwa ni kufanya kazi wanayopenda ili kujimudu kimaisha na kuona kwamba mapato yao wamewekeza vyema.
Mtazamaji, uamuzi wa Lucia kujitosa katika kazi hii inaashiria mapenzi yake kwa matatu, mapenzi ambayo anasema yatadumu milele. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.